Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kinaendelea kujiimarisha kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara 2019-2020 na ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika 2019-2020. Mpaka sasa tayari wamemalizana na wachezaji wa tisa wa kigeni kutoka mataifa tofauti. Wachezaji hao watatu ni kutoka nchini Brazil, huku wengine wakiwa wanatoka ndani ya bara la Afrika kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni Meddie Kagere, mshambuliaji wa kimataifa kutoka nchini Rwanda, akiwa ameongeza mkataba wa miaka miwili kuwachezea mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezaji wa pili ni Clatous Chama kutoka nchini Zambia, ambaye pia anakipiga katika timu yake taifa ya Zambia almaarufu kama Chipolopolo, naye pia ameongeza mkataba wa miaka miwili kuchezea mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezaji wa tatu ni Sharaf Eldin Shiboub Al Abdurrahman, kiungo raia wa Sudan, naye amesaini mkataba wa mwaka mmoja akitokea timu ya Al Hilali ya nchini Sudani. Mchezaji wa nne ni Wilker Henrique da Silva, raia wa Brazili, akiwa amesaini mkataba wa miaka miwili akitokea Bragantino ya huko Brazili. Mchezaji wa tano ni Gerson Fraga Vieira akitokea ATKFC ya India, yeye pia ni raia wa Brazil akiwa amesaini mkataba wa miaka miwili kuchezea mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara 2018 2019. Na wa sita ni beki Tairone Santos da Silva, raia wa Brazil, akiwa amesaini mkataba wa miaka miwili akiwa ametokea Atletico Cearense FC ya Brazil. Mchezaji wa saba ni Pascal Sergio Wawa, raia wa Ivory Coast almaarufu kama Sultani. Yeye pia ni beki kisiki ndani ya Simba Sports Club akiwa ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na wana robo finali wa CAF Champions League. Mchezaji wa nane ni Deo Kanda, yeye ni mshambuliaji raia wa Kongo akiwa amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara akiwa anachezea Simba Sports Club kwa mkopo akitokea TP Mazembe. Mchezaji wa nane ni Francis Kahata, yeye akiwa ni raia wa Kenya amejiunga na Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili akitokea timu ya Gor Mahia na anakipiga kwenye timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars akiwa katika nafasi ya kiungo. Katika nafasi tisa hizo basi imebakia nafasi moja tu ambayo ndio inategemewa kumaliziwa ndani ya wiki hii kabla dirisha hilo halijafungwa la usajili. Beki Burkina Faso Zana Omar Coulibaly, yeye jina lake tayari limeshakukatwa licha ya kutoa nchini Tanzania kwa ajili ya kuongeza mkataba, na inadaiwa kuwa Simba Sports Club wanania kushusha beki kutoka nchini Ivory Coast. Kuhusiana na issue ya Emmanuel Okwi, majadiliano yanaendelea, lakini Emmanuel Okwi inavyoonekana kuwa haitawezekana yeye kubakia Msimbazi, hivyo atatimkia zake Afrika Kusini ambako amepata donge nono na mshahara mkubwa ambao ataendelea kutumikia huko nchini Afrika Kusini. Basi kati ya hiyo litakalowezekana, basi mmoja wao ataweza kubakia Emmanuel Okwi ama kupata beki mmoja kutoka nchini Ivory Coast. Basi ndio tetesi za usajili ndani ya klabu ya Simba na wale ambao tayari wamekwisha kusajiliwa wakiwa ni wachezaji wa kimataifa. Basi kwa usajili huu, wewe kama shabiki wa Simba una maoni gani kuhusiana na usajili huu? Basi ukiwa kama shabiki wa Simba Sports Club na Mwanaspoti, una ushauri gani ama una maoni gani kuhusiana na usajili huu ambao unafanywa na Simba Sports Club na juu ya usajili wa Zana Coulibaly, aachwe ama asajiliwe beki mwingine? Basi kama bado hujasubscribe, basi gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.